Hapa tuweke mpira mezani.
Yeah. Yeah.
Nani unamuona bingwa wa ngao ya jamii kuelekea msimu unaoanza?
Alipanga vizuri. Mungu akipanga Simba ibingwa, mambo tuongoze Mwenyezi Mungu.
Lakini tukiangalia qualities ziamue
Quality Simba na quality kufichi.
kuzidi Yanga.
Sababu Simba kaondoka Ngoma tu peke yake. Kikosi cha kwanza Ngoma. Ndani Shemani Mfano pana nyingine kutoka.
Ndio.
Simba kaondoka Ngoma tu. Na Atebe pana baishana nani? Na Dese Mukwala. Mukwala yupo kamaliza hivyo kaanza vizuri.
Unamsahau Shabalala Mohamed Hussein,
Si
mzee Mangia, na kama ambavyo naona amependeza, amekula uzi wake mpya. Bwana Mangia, umetisha leo.
kwa nini?
Mambo mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wajiandaa mechi ya ufumbuzi wa ligi kwa jamii ndani ya uwanja Mkapa.
Ndio. Ndio. Yeah. Yes, naona bwana, kwanza uzi wako bwana una vitu vingi. Unaashiria msimu huu Simba anaenda kutupatia mambo mengi pia uwanjani. Timu yako naiona iko tayari kwenda kupambania ubingwa mbele ya Young Africans ambaye yeye ndiye ambaye anaushikilia ubingwa wa ngao ya jamii pamoja na ubingwa wa ligi.
Timu ipo. Tumemaliza tamasha Simba Day. Simba inacheza vizuri, kocha Fadlu kapanga vizuri wachezaji wote wa igizo jipya na wote wakaonesha kila mtu anacho. Unamuona Neo Maema, unamuona Nabi Kamara, unamuona Anthony Murigo. Wote wanaonyesha kiwango kikubwa sana. Kikubwa sana.
Na kuna wachezaji ambao unaona wataenda kuibeba Simba mbele ya Young Africans.
Yeah.
Kati ya hao nani unayemuona
Yeah. Pengo la Ahmed Hussein alipo. Pengo la Ahmed Hussein alipo.
kabisa?
Alitakuwepo. Unaona juzi kazi yake Mligo, unaona juzi Sentafu ule Luke South Africa.
Mligo. Rushine.
Kaonesha kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Na Neo Maema kacheza vizuri, Nabi Kamara cheza namba 8 mzuri, namba 6 Hamza. Kwa upande wa Shomari Kapombe kasimama nani huyu Chasambi. Kapombe alipumzika na kesho yuko uwanjani Mohamed Shomari Kapombe yuko uwanjani. Simba yuko bora sana.
Na hiyo Young Africans ambayo unaizungumzia mnaenda kukutana nayo ndio ambayo ina Pacome Zouzoua ambaye mechi ya mwisho aliwalaza na viatu. Kuna Clement Mzize, kuna Ecua Celestine ameongezeka, Dumbi ameongeza pasi zake pale ndani ya kikosi cha Young Africans. Katikati ya uwanja wa Nabala Conte Musa. Huoni kama Young Africans wameongeza tishio zaidi mbele yenu?
Hapana, si kweli. Sababu Yanga na upungufu kama unaangalia mechi ya juzi. Alionyesha kiwango kikubwa sana. Alifunga goli la kwanza peke yake. Wengine wanachemka. Sababu inaangalia mwanzo kipindi cha kwanza mpaka dakika 90. Usajili mchezaji mmoja igizo jipya. Ni mmoja alinifresha tu.
Nani?
Alifunga goli la kwanza. Young African.
Ecua Celestine.
Yeah. Kuonyesha vizuri kuna kitu anacho. Kama Yanga akimtumia vizuri kocha wao, wakimzunguka watu wazuri, bonga bonga mchezaji mzuri. Lakini wengine wanachemka.
Ecua Celestine, nyuma yake anatajwa Mohamed Doumbia, moja kati ya wachezaji ambao wameshika sana vichwa vya mashabiki wa Young Africans. Bado hujaona makali yake.
Bado kwa mechi ya juzi kuona. Taka mechi ya kwanza kule Rwanda kamwangalia mwanzo mwisho.
Bado hujaona kitu.
Kuna kitu mapungufu ya Khalid Aucho yanaonekana, pengo la Aziz Ki linaonekana, pengo la Mwamba Lusaka linaonekana. Hawatoa sehemu watu watatu Yanga. Watu wamezi sana Yanga.
Katikati kwenu pale hauoni pengo la Ngoma Fabrice
Sio na juzi kazima nani?
Keita,
Nabi Kamara.
Kamara.
Chini yake Yusufu Kagoma. Nani? Kasimama nani? Hamza.
Ndio.
Mjabino kaingia Yusufu Kagoma.
Ndio.
Kwa Simba na watu wao, ana Mzamiru Yassin, ana Musa Hassan Kante.
Au ndo ukalinganishe na Bala Musa Conte pamoja.
Kuna Hassan Kante bwana Sheikh. Kuna Hassan Kante, kuna Mzamiru Yassin, kuna Yusuf Ali Kagoma. Kuna huyu Nabi Kamara. Popote ukimweka taji pale anacheza. Pengo la Ngoma haionekani. Ukiliona juzi.
Unaiona mechi ikienda kuamuliwa na safu ipi zaidi? Safu za Viungo kwa timu zote mbili au safu za ushambuliaji zitaenda kuamua mechi?
Ni viungo, sababu wote wanahitaji viungo bora. Yanga, sababu mechi ni 50-50. 50-50.
Ndio.
Sababu kukaa sehemu moja akasema ni Simba anaweza kushinda au Yanga Africa. Hapana. Mimi na asilimia 50-50 wote.
Asilimia 50 kwa 50.
Yeah.
Na tayari Engineer Hersi Said alishasema kwamba kuna mtu anaenda kumnyoosha na hatimaye hiyo siku ya kunyooshwa imefika. Wanasimba mnaingia kinyonge au mnaingia kifua mbele?
Yes, kwa matakwa yake mimi kazungumza. Yeye kazungumza kwa matakwa yake kama kila mtu kipu kaiona.
Anajiamini kwa sababu timu anayo.
Anajiamini sababu mara mwisho anamaliza alivyomaliza pale pale. Mechi ya mwisho katufunga goli 2-0. Wasema matokeo mfukoni. Mechi ni ngumu sana dabi.
Lakini tayari wao ni kama wanajua njia ya kupita.
Kwani wao sio mara kwanza kushinda. Mgumba kupata mimba mtaa mzima wanajua. Yanga Africa. Mimi ni kiasi napenda kurudia sana.
Kwa hapo mgumba ni nani?
Si yeye, wao Wana kiu.
Young Africa.
Wenye funga Simba mara 5 mfululizo. Ndio kafunga kipindi hichi. Yeye kipindi hicho Simba anafunga mara 7 mfululizo. Yeye alikuwepo wapi?
Alafu hizi historia na takwimu ulizonazo, mbona kama unazoea peke yako za Yanga kufungwa mara 7 mfululizo?
Muulize mtu wa Yanga utani kama anajua rekodi ya mpira. Aje tukutane mezani. Tuweke bato mimi na yeye. Ataishinda na Daumete mwalimu wa Yanga. Mwalimu Yanga ni wajuzi kwenye football.
Mwalimu Yanga.
Wachezaji hao walikuwepo uwanjani. Mimi marafiki zangu. Wali Gabriel, Kwesho Funguo, Juma Jabu, Vita Costa, Ulimaka Makingwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wote mimi nakuta hiyo wote ni watu wa football. Wakati wanacheza wao, waje kufungwa na Yanga nje ndani. Wao wanapigania timu pate matokeo, nao wanatoka nje ya uwanja. Hawaki kinyonge. Sema wana uchungu na timu. Juzi mimi nikubali na Yanga hapa kwenye Simba Day siku ya Jumamosi. Tukupona Jumamosi pale. Yanga.
Ndio.
Yenochi pako kwenye simu nao ni marafiki zangu. Sasa mimi sehemu ya mpira, nacheza mpira, wao wacheza ligi kuu, mimi nacheza daraja la 4.
Ndio.
Football naijua vizuri sana. Kwa hiyo mimi niambie historia ya football ile kwendaje? Mimi hata nje usingizini, mimi nakujibu vizuri sana kwa ufasaha. Kitu kama sikijui, siwezi kuzungumza. Kitu kama jambo nalijua, mimi mtu anishindi.
Sawa. Kwa hiyo hapo hapo Young Africans tayari umeshawahi kuinyooshea mikono au mpaka atakapofikisha mara 7 na yeye?
Avunje rekodi ya goli 6 bila mara 7 mfululizo. Haikuna nyingine 4-4. Kwani ngao jamii anaweza kufungwa nani? Si Young African. Kwanja Mkapa mechi iko saa 1 usiku.
Ndio.
Sunzu goli la kwanza, la pili Bobani. Goli Yanga kufuta machozi kafunga nani? Cannavaro.
Nadir Haroub.
Yeah. Ngao jamii ya kwanza Simba anaanza kumnyosha Young African. Walid Juma Kaseja.
Inaonekana Simba mna mpira wa historia sana.
Lazima sisi si football.
Ndio.
Kwani anaanza kuvaa jezi nani au viatu? Ni Simba. Ni Simba.
Lakini hizo haziendi kuamua matokeo ndani ya uwanja.
Yaani ukifuatilia rekodi ya nyuma mpaka sasa hivi, ukipiga mwaka 2000 mpaka sasa hivi, ukijumlisha vikombe vyote, Simba vikombe 65, Yanga na vikombe 45. Makombe yote
Kwamba Simba ndiye anaongoza kwa makombe.
na anaongoza kama unaongereza pale. Uingereza anaongoza Manchester United vikombe vyote jumla.
Sasa hii tofauti ya kwamba Yanga ndiye bingwa mara nyingi zaidi inatoka wapi?
Hapana, ni maneno. Wao wanahesabia kombe la Muungano. Bara anatoka timu tatu, lazima timu tatu.
Lakini
Ambaye bingwa shirikisho Champions League na shirikisho cha kombe la Ulaya. Anatoka bingwa Zanzibar na bingwa bara. Timu mbili. Kwa hiyo inapigwa tata. Pale timu mbili, wa kwanza na pili, huu shirikisho, huu Champions League. Sasa ukitoa kombe la Muungano, ukitoa kombe la Muungano Simba, Young African. Ai mwingine ni kibudu. Ni kibudu ukiangalia sababu ukitoa ligi kuu, toa Muungano. Sasa mbona hesabu Edex, Tusker, Kagame Mapinduzi.
Na yote ilikuwa makombe.
Yote ni makombe na yote Simba ndio anaongoza kuchoma mara nyingi. Kagame, Edex, Tusker, Simba.
Ndio.
Akiyanga hataki, wao wanaangalia tu ligi kuu. Ligi kuu inaanza mwaka 65 Sunderland, 66 Sunderland. Ukipiga sasa 65 mpaka sasa hivi jumlisha hapo 2025 Sasa ubingwa kama 31. Sio 31. Sasa ujenge hoja mezani.
Kabisa. Sasa mimi nataka tumalize na jambo hili hapa.
Yeah.
Tuweke mpira mezani.
Yeah.
Nani unamuona bingwa wa Ngao ya Jamii kuelekea msimu unaoanza?
Alipanga vizuri. Mungu akipanga Simba bingwa, mambo tuongoze Mwenyezi Mungu.
Lakini tukiangalia qualities ziamue
Quality Simba na quality kufichi.
kuzidi Yanga.
Sababu Simba kaondoka Ngoma tu peke yake. Kikosi cha kwanza Ngoma. Ndani Shebani Mvono pana ingine kutoka.
Ndio.
Simba kaondoka Ngoma tu. Na Atebe pana baishana nani? Na Dese Mukwala. Mukwala yupo kamaliza hivyo kaanza vizuri.
Unamsahau Shabalala Mohamed Hussein.
Si wawili tu. Ondoka Mohamed Hussein na nini na Ngoma, lakini yupo
Ngoma. Ateba Mbida.
Atoni Muligo sio unamuona? Ateba pana ingia kikosi cha kwanza, macho ya pili.
Sawa. Ndio.
Hey, kwa Dese Mukwala yupo, Elie Mpanzu yupo, mfungaji bora MVP Chanzawa yupo, Baba Esa yupo, Hamza yupo, Sharabu yupo, Kagoma yupo, huyu Joshua Mutale yupo, Mani mechi mchezo wa kimataifa shirikisho cha ligi barani Afrika.
Ndio. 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 Ndio.
Kama mtu analijua hiyo.
Ndio.
Mechi nyingi sana za ligi kuu. Joshua Mutale kama mani mechi. Mechi kwa Premier Pansadi B. Ndio maana Simba nimbakisha Joshua Mutale kwa kitu anacho. Simba na watu she. Kwa neo Maema kaingia ule mwamba. Kuna huyu Moses Abraham kacheza Norway.
Ndio.
Kijana tu Mbwana Samatta. Simba tunda hilo.
Mangia, mimi najua tuna mengi ya kuyazungumza, lakini nataka tuache, tusiweke maneno mengi tukaharibu mchuzi.
Na ndio
Tuweke nukta hapa. Baada ya mechi ya Ngao ya Jamii, tuje tuangalie ulioyazungumza yapo kama yalivyo, tusimalize maneno.
Ngao jamii kesho. Ndio maana mwishoni kuna watu kesho wataondoka vichwa chini. Tunza maneno yangu. Kuna watu kesho wataondoka vichwa chini.
Basi usiwe kundi la hao watakaondoka vichwa chini.
Mimi nazungumza sana mechi ya goli 2-0 Inonga na Kibu Denis, Young African na Azam Sports Club.
Na Kibu.
Mimi napenda kuambia watu kuna watu wataondoka vichwa chini.
Ndio.
Kweli Mungu sasa Mungu ananyuka mkono. Sababu mimi sina mtoka mfukoni. Siku pale kama Simba anashinda. Kuna watu kesho wataondoka vichwa chini. Wao wamekalili ni wao. Sikufichi. Dabi ni ngumu sana sana sana. Nakwambia sikufichi. Watu kesho watalia sana.
Mangia anasema watu kesho wataondoka vichwa chini, watu watalia sana kama wataamua kuja na matokeo mfukoni. Nimezungumza naye kuelekea mechi ya Kariakoo Derby, tuweze kusubiri kuona nini kitajiri. Shukrani.